Leo hii ndio inaitwa Nungwi. Tujiulizeni wenyewe, hata pakuzikiana tunapatafuta, ndio Nungwi hiyo eh? Ndio Nungwi hii, nchi iliyokuwa na alama zake ikitajwa tokea zama na zama. Yanafanywa yanayofanywa, usiseme. Leo umekuwa kwenye nchi yako, kuna haki ya ardhi hii aliyokupa Mwenyezi Mungu, itakuja kuchukuliwa, na ukifanya kelele yatakukuta yatakayokukuta. Sasa kibaya zaidi kinachokuja, na mmeanza kuyaona, msifikiri ni bahati mbaya. Nchi yetu imewekwa utaratibu, aliyepewa mamlaka ya kuendesha serikali asimamiwe na wananchi wenyewe, kwa sababu hii si mali ya mtu, si mali ya dada yake mtu, si mali ya baba yake mtu, si mali ya shangazi yake mtu. Hii ni mali ya wananchi. Na mwananchi njia yake ya kumsimamia aliyemkabidhi serikali aendeshe mambo yake ni mwakilishi wake, ni mbunge wake. Kwa hiyo mwananchi awe na haki ya kumchagua mtu huyu, asiwe na mtu wa kumfanyia hadaa katika kuchagua mbunge, mwakilishi na kumchagua kiongozi yoyote huyu. Huu ndio ufalme wa mwananchi. Huu ndio kuonesha kwamba wewe uko kwenye nchi yako. Kama huna haki hiyo, kama hilo linafanyiwa hadaa, ndugu zangu, wewe una tofauti gani na mtumwa? Maana mtumwa hana haki ya kuchagua bwana, au sio? Hatuwezi kuishi kama watumwa katika nchi yetu, tutadharauliwa. Ndio maana wanafanya wanavyotaka. Sasa wajibu wa kuondoka hapo ni wa nani? Ni wetu sisi wananchi. Tufike pahala turudishe ufalme wetu wananchi, kwa kuwa na haki ya kumwambia wewe kaa, wewe ondoka. Leo mnayaona, mnaletewa mtu aje agombee, hajui mbele hajui nyuma. Kama utamchukua mjini huko ukaja ukamweka kwenye nyumba ukamfikisha hapo Mkwajuni, ukamuuliza hapa ndio wapi, atakwambia hapa ndio Nungwi. Ukimshusha Donge atakwambia hapa ndio Nungwi. Si ushamwambia anakwenda Nungwi, maana hapajui. Sasa huyo mwakilishi wanaletwa kwa sababu gani? Kwa sababu hawa hawatoweza kuwasemea wewe, hawatokusemea wewe. Hawa wamepewa kazi ya kuja kumkinga, kumlinda aliyechukua ufalme wako. Tunakwenda kwenye uchaguzi huu kurudisha ufalme wako mwananchi. Sisi ahadi yetu tunayosema na tutakuja kuwaeleza kwamba inshallah 2030 kwa mara ya kwanza tutakuwa na uchaguzi ambao mwananchi atakuwa na haki, atakuwa na sauti, atakuwa na ufalme. Wakati huo tuna katiba mpya inshallah. Uwe na haki. Mimi umenipa dhamana, halafu mimi nimekuwa hodari sasa na kufanyia ghilba, wewe usiniondoe mimi, niweke eti mtu akunichunga. Nisikia wapi? Wewe atakuwa ameasi. Huu ni uasi, kwamba nimekukabidhi mali ya nchi hii yote, kila kitu, halafu wewe ndio unakuwa mkali, hutaki mimi nikuhoji. Haiwezekani jambo hilo, haiwezekani. Au vipi? Lazima tuambie haiwezekani.
Hatuwezi kuishi kama watumwa katika nchi yetu. Kwa hivyo tunakwenda la kwanza, huu ni uchaguzi wa kukurudishia mwananchi ufalme wako, usidharaulike, Asitokee mtu akawa mbabe, asitokee mtu akawa jeuri. Kama atakuwa anataka kuwa na jeuri akafungue genge auze, maana hilo ndio lake, au sio? Ukishakuwa na maandazi yako unaweza kuwa na jeuri. Kaja juzi hapo unaambia sikuuzi hii, si ni yako, lakini ya watu wote. Kunakuwa na jeuri vipi? Haya mambo tuyakubali tena. Mwananchi uwe mfalme katika nchi yako. Yasi yale maneno ambayo mzee wetu mmoja alimwambia mzee Jumbe, kwamba mzee Jumbe, mbona watu hununua punda wakapanda punda, sisi tumenunua punda twapandwa ni punda. Yaani tunanunua punda ili akusaidie umpande, akupeleke safari zako, si ndio? Sasa wewe ushanunua punda unapita hapo sokoni, unaonekana yeye ndio umembeba. Ndio serikali yetu tulionao sasa. Mwananchi kila mtu taabani, kila mtu hoi. Ukiulizwa nini? Umebeba serikali. Serikali ikubebe wewe. Tunafahamiana jamani? Sasa hilo ndio tunalokwenda kulipambana nalo. Tunakwenda kurudisha heshima ya nchi yetu. Tunakwenda kurudisha hadhi ya nchi yetu. Tunakwenda kurudisha usalama na mustakabala wa watoto wetu na vizazi vyetu. Sasa hivi tunakopelekwa siko, hawa hawana mustakabala kwenye nchi yao, na unawaona leo ilianzishwa vikosi hapa vya SMZ kuwafundisha vijana uzalendo, kuwafundisha vijana walinde nchi yao. Leo vimegeuzwa vikosi watumwa wa kwenda kuwatumikia watu, kwenda kuwapiga ndugu zao, wamejengewa chuki. Tumetengeneza watu wa ajabu kabisa. Lakini mwisho wa siku hata hao pia wameondolewa. Leo wamewekwa watu wamekwenda kuchukua ndugu zao walikuwa wachukua, ndio wamekuja kuwaweka ndani ya vikosi. Hili vijana wa Zanzibar hawalikubali. Hili hawalikubali. Wasiwaone wajinga, si wajinga. Hili ndio tunalokwenda kuliondoa ndugu zangu. Tunafahamiana? Tuko tayari kwenye safari hiyo, tuko pamoja. Haya na mengine tutakaokuja kuwaeleza. Leo si siku ya maneno mengi. Leo nimalizie moja tu. Hawa mabwana kuchukua nchi wasiulizwe, ufisadi umewakolea. Kwa hivyo wao hawataki uchaguzi, wao hawataki uchaguzi. Kwa hivyo tunachokwenda kupambana nacho sisi, tunakwenda kujipanga kwa uchaguzi. Wao wanaokwenda kujipanga wanakwenda kujipanga kwa wizi, na wizi wa mwanzo ni huu tunaoita wizi wa mapema. Wao wanaita kura ya mapema, sisi tunaita nini? Wizi wa mapema. Jambo lilokuwa haliingii akilini. Wewe tunapiga kelele, tumejenga, tumefanya nini, tumeleta maendeleo. Pesa zote ulizonazo zinazokwapuliwa sasa hivi wanapita humo na mikoba ya pesa kuwanunua wagombea, kuwanunua watu, kununua vitambulisho, na zitakuja nungu kama hazijafika. Wanapita wakinunua vitambulisho. Sasa hivi wananunua mpaka namba za vitambulisho. Tena wamechukua na timu kutoka bara kuja kuwasaidia kufanya kazi hiyo.
Na majina tunajua. Watu wameamka wanataka nchi yao. Sasa sisi tunachosema, wakitaka uchaguzi tutakwenda kwenye uchaguzi. Lakini hili la wizi wa mapema hili hatutolikubali. Au je, watu wa Nungwi mnalikubali? Hawatufanya sisi wajinga kweli kweli. Sisi swala tunawauliza, hawa watakao kwenda kupiga kura siku ya mwanzo, siku ya pili vipi hawaendi? Wanasema watakwenda. Haya, sasa mpira wapi wakigunya? Yaani mpira dakika 90, eti wewe anakwambia subiri kwanza mimi nicheze dakika 45, we humo uwanjani, refa yeye, linesman yeye, kabisa yeye, balls boy wote ni wake. Dakika 45 yumo uwanjani peke yake, afunge atakayotaka kufunga, halafu akwambie he, sasa 45 hizi ndio tucheze pamoja. Ujinga huo tunafanyiwa Zanzibar, wanatufanya majuha kiasi hicho. Eti jamani, ndio maana uchaguzi wa siku mbili, kwamba siku ya mwanzo waende peke yao. 2020 walikwenda 54,000 siku ya mwanzo. Tunauliza, tuna jeshi la watu wa kiasi hicho? Tuna polisi wa kiasi hicho? Mambo hayaingia akilini, aibu, fedheha. Hii ni kutudharau kweli kweli. Hii ni kutudharau kweli kweli. Mpira dakika 90, 45 wacheze peke yao. Halafu eti 45 ndio njoo na nyinyi tuje sasa tucheze mechi. Magoli yaliyofungwa kipindi cha kwanza yamo kwenye hesabu, yatakayofungwa kipindi cha pili nayo ndio yamo kwenye hesabu. Huu ujinga kweli kweli. Mmeusikia wapi je ujuha wa namna hii? Sasa mtu anayekufanya juha namna hii, juha yeye, lakini ukiukubali ujuha wake, sasa wewe utakuwa sijui nani, tobwe, sijui utakuwa nani, au bwege, sijui hata sijui jina, mtatafuta nyie watu wa Nungwi. Lakini tunachosema sijui mmetufahamu kwamba ujinga huu mtaukubali watu wa Nungwi? Hakushika ndio sharia, sharia ya kijinga. Maana sharia yote itekelezeke, sheria iliyokuwa itekelezeki, sisi tunachosema utaitekeleza vipi sharia hii bila kuleta wizi? Kaeni mtupe hizo hesabu, zimewashinda mpaka leo. Sharia, tumesikia sheria gani inayotengeneza wizi? Sheria gani inayolinda mwizi? Ndio maana tunasema tunakwenda tukajipange kwa uchaguzi, lakini tukajipange pia kupambana na ujinga huu. Tunafahamiana? Ili tuende kama wanataka, tukafanye uchaguzi kweli, wananchi muamue. Sisi wala hatuna wasiwasi, wasiwasi wadau wao wanajua mwaka huu wanakwenda inshallah, mwaka huu inshallah wanakwenda. Wewe tizame, nyinyi mnakwenda baharini, tizameni, tazameni nyota vizuri, mtaona kama ama kuna kuja dhoruba au ni upepo wa kawaida. Na tukajipange. Sisi tunaambia tu, kama una tanga bovu usiende ukachezea kusi. Kama tanga lako bovu usiende ukachezea kusi, bora umalize hapa hapa ufukweni, useme leo bahari siwezi. Watu wa Nungwi, tupo, tupo. Ujinga wa kura siku mbili, tuambie dakika 90, 45 wacheze wao, 45 ndo tucheze pamoja. Ujua huu Hatukubali, au sivyo? Jamani, leo si siku ya maneno, lakini Nungwi tu pana raha, ndio maana ibidi niseme sana, lakini inshallah tutakuja na mnajua ada ya Nungwi, mnajua mambo ya Nungwi. Siku hiyo sijui atakuja kulala wapi, kwenye paa au wapi, lakini inshallah tutakuja tutakapoanza kampeni. Wacha tumalize hatua hizi kwa salama. Inshallah tarehe 13 tunazindua kampeni. Tarehe 13 jamani, Nungwi atabaki mtu? Kuna mtu hatokuja kwenye uzinduzi hapa? Basi inshallah tuonane kwenye uzinduzi, na kuna siku maalum wanaita Nungwi Day, siku ya Nungwi, siku ya Nungwi. Inshallah siku hiyo tutakuja kuzungumza zaidi. Nawashukuru tena sana sana ndugu zangu, nawashukuru tena. Tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tuombe dua, mambo yetu tupite kwa salama, twende kwa salama, tupite kwa amani. Nchi yetu hii tusifike pahala tukaja tukagombana.